Nimeamua kuanzisha ufugaji wa kuku kwa sababu niliangalia mambo mengi mbele. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya kilimo na nikaona ni vyema hicho kilimo nikitumie kuanzia kwangu mwenyewe bila ya kwenda kutafuta kazi kwa mtu mwingine. Na nikathubutu kuanzisha ufugaji na kilimo. Haikuwa rahisi kwa sababu unavyoanza, mtu kianza unaanza ukiwa na mashaka, lakini kwa sababu niliamini naweza. Nilianza na kuku wa kienyeji kama 20 na nikaweka turubali tu na nyumba ya kienyeji, lakini baadaye wale kuku walizaliana mpaka kufikia 120. Nikaona maono yangu sasa yanaanza kwenda vizuri. Wale 120 baada ya kuwauza wale kuku nilianza na kuku 400 wa nyama. Nikawauza, nikawalea, nikawakuza, nikawauza. Baada ya kuwauza nikaleta kuku 800 vifaranga hao. Nikawalea, nikawakuza, nikawauza tena. Nikaleta 1500. Hao niliwalea, nikawauza. Nilivyowauza nikaona kwa nini nisithubutu kwenda kwenye ufugaji wa kuku wa mayai. Mungu akanisaidia, wazo hilo nikalipitisha mwenyewe tukiwa na mke wangu. Baadaye nikaleta kuku 2000. Nikawakuza wale kuku wakaanza kuniletea mayai, wakataga vizuri, na kwa sasa nina kuku 3500 ambao kwa siku na uwezo wa kuvuna trei 90 za mayai. Kwa hiyo ukiangalia mahesabu hapo utaona trei 90 kwa siku, kipato changu kikoje kwa siku. Lakini niliangalia fursa za serikali yetu. Serikali yetu imeamua kutuletea benki ya wakulima, imeleta mambo mengi, mpango mkakati katika mkoa wetu wa Kigoma. Nikajitazama mimi kwamba naanzia wapi sasa ili nizifikie hizo fursa, kuliko kukaa na zurura na kaa kuongelea habari za BBC, sijui habari za Burundi, habari za Kongo, leo wacheza mpira wamefanyaje, hawajafanya nini. Nikaamua kujitungua mwenyewe. Hapa nilipo hata marafiki zangu wengi hata hawajui yani niko wapi, lakini nimeamua kujitungua, maana kazi hii ni kujikana. Marafiki lazima wakukimbie kwa muda, wanasema yule ameishiwa, amekwenda kwenye kilimo. Sasa hivi nawaza sasa nikafanye mambo makubwa. Natamani msimu ujao ukifika hapa utakuta nina kuku 10,000 mpaka 12,000. Natamani kuzalisha trei hata 3,000 za mayai kwa siku.
Kwa wilaya ya Kigoma, Salum Kali amefika katika shamba hilo kujionea jinsi serikali inavyoweza kusaidia wajasiriamali waliojizatiti kutimiza mahitaji ya Watanzania.
Waje tuwape nafasi, tutengeneze mazingira rafiki kuwapokea. Maana yake sisi tunaweka sheria, taratibu, lakini na utaratibu mzuri wa wao kupata maeneo kwa ajili ya kuwekeza bila kubuguziwa. Huyu ni mmojawapo, ni mkazi wa Kigoma, ameamua kuwekeza. Tunatamani kuona watu wengine wanakuja kuwekeza hapa. Mimi nawasimamia watu wa kilimo, wawekezaji kama hawa, tunasimamia kwenye sekta zingine zote za uzalishaji mali, lakini na zinazotoa huduma. Tunataka tuone Kigoma inakimbia.